Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Na mimi niulize swala la nyongeza kutokana na swala la msingi la Mheshimiwa Zainabu Vuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imalize tatizo la watoto wanaopata mimba waendelee na masomo. Mheshimiwa, tunajisikia vibaya sisi Watanzania wanawake kwa sababu kwa mfano chukua Zanzibar. Zanzibar mtoto wa kike akipata ujauzito wanaruhusu wanaendelea na masomo. Zambia, Kenya, sisi ndio tumebaki peke yetu wa mwisho. Kwa nini? Mimi nashangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi tu, taarifa zinatolewa kila siku, watoto 30 wamepata mimba, watoto 20 wamepata mimba. Hivi mnaona nyinyi raha kutangaza kila siku? Na wasababishaji mnawajua nyinyi wenyewe. Iliyobaki hao watoto waruhusiwe wakasome, hakuna mjadala hapa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mama Sitta kama ifuatavyo. Mheshimiwa, jambo lolote lile linapotekelezwa, ili litekelezwe kikamilifu, ni vema wadau wote wakawa pamoja. Sisi wanawake pamoja na hao wanafunzi wa kike hatuishi kwenye jamii peke yetu. Na katika utekelezaji wa swala hili tunahitaji si tu kwamba maadamu tumesema wanafunzi, tukisema wanafunzi warudi shuleni, basi unakuwa unasema umesema, wakati hujui utekelezaji utakuwaje. Ndio maana tumewashirikisha. Tulieni. Kama majibu ninayo mimi basi sikilizeni. Nasema hivi, ni kwamba swala hili linahitaji wabunge wote kuwa on board kwa misingi kwamba huyu mwanafunzi anapokuwa amefanikiwa,
Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu.
na msisahau sisi wenyewe tulitunga sheria ya kuhakikisha kwamba yule anayetoa ujauzito kwa mtoto wa shule achukuliwe hatua. Sasa kama ndivyo tumetunga hiyo sheria bila kuwa na ushirikishwaji na utaratibu maalum wa kuwapata hao wanaoendelea kutoa ujauzito kwa watoto wa shule, utaratibu vipi? Ndio maana tunataka sekta zetu zote, wadau wote, tuwe na uratibu wa kuweza kukabiliana na mambo yote mawili. Kwa hali hiyo, wanafunzi watarudi shuleni, lakini wakati huo huo lazima taratibu zetu za msingi za kusaidia uratibu katika maeneo yote, ikiwemo utoaji wa adhabu kwa hasa wale mababa ambao wanawanyemelea watoto wa shule, uweze kuendelea.
Haya, asante. Waheshimiwa
Taarifa mwenyekiti.
wabunge, swala hili linavuta hisia nyingi sana.
Taarifa.
Watoto mitaani watakuwa wengi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bajeti haiko mbali, bunge la bajeti haliko mbali. Serikali inataka izingatie misingi ya sheria na taratibu tulizojiwekea. Basi tunaendelea. Mi muda mmeniletea muda, naendelea.